Yes, bado kamera ya mwandishi na kumulikia yale mambo yote ambayo yanahusu michezo, na lengo ni kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Itakuwa poa sana ukifanya hivyo ili basi tuweze kwenda pamoja kila video ambayo tutakuwa tunaingiza au kuidondosha hapa katika YouTube channel ya Kamera ya Mwandishi, basi wewe uwe wa kwanza kuweza kuhabarika au kupata taarifa kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa siku hii leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na Simba Queens. Simba Queens wamefanyaje? Ni kwamba Simba Queens bwana wametoa gundu Msimbazi, wamebeba ubingwa wa tatu na kazi ipo kwa timu ya wanaume ambayo bado iko inapigania ubingwa au inatetea ubingwa dhidi ya timu ya Young Africans. Sasa habari kamili ni kwamba timu ya Simba Queens imefanikiwa kutetea taji la ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, yani SWPL kwa mara ya tatu mfululizo. Ubingwa huo wa tatu wa Simba Queens umetiki baada ya leo kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mlandizi Queens. Lakini Simba Queens ambayo ilikuwa inatafuta pointi 3 tu katika michezo yake mitatu iliyobaki itangazwe bingwa, imepata ushindi dhidi ya Mlandizi Queens leo ugenini katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani na kufikisha pointi 57 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine, huku ikiwa bado na michezo miwili mkononi. Sasa Simba Queens imepata mabao yake kupitia kwa Asha Jafar katika dakika ya 17 ambaye anafikisha mabao 26 msimu huu, na huku bao la ushindi likipachikwa dakika ya 56 na Silvia Mwacha. Sasa ubingwa huo ni watatu mfululizo kwa Simba Jike hao baada ya kutwaa kwa mara ya kwanza msimu wa kwanza mwaka 2019, 2020, 2020, 2021 na mwaka huu 2021, 2022, huku wakiwa na misimu minne tu kwenye ligi hiyo. Lakini baada ya ushindi wa leo, kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram wa timu hiyo umeandika na nukuu, "Kazi tumemaliza, Simba tunatetea tena kwa mara ya tatu, Msimbazi mabingwa SWPL 21-22", mwisho wa kunukuu. Kwa upande wao Yanga Princess ambao walikuwa wakiusikilizia ubingwa huo kwa karibu, wametoa dozi nzito ya mabao 5-1 ugenini mbele ya Ilala Queens. Na katika mchezo huo ambao umepigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mabao ya Yanga Princess yamepachikwa na Neema Chibara aliyefunga mawili katika dakika ya pili na 45, Fatuma Mwisendi dakika ya 30 na Olga Shilombo dakika ya 37 na Falun Mwanamundele. Lakini licha ya kukosa ubingwa, ushindi huo umewahakikishia Yanga Princess nafasi ya pili wakifikisha point 50 na kuwaacha wapinzani wake Fountain Gate Princess katika nafasi ya tatu na alama zao 48. Huo ni ubingwa ambao wameupata timu ya Simba Queens, wale wadada warembo kutoka Simba Queens. Sasa wameweza kuchukua ndoo yao bwana. Na timu ambao wameweza kuichukulia ndoo, nasema timu ambayo imecheza nao finali, au naweza kusema kwamba timu iliyosababisha wao waweze kuchukua ubingwa mapema kabisa ni timu ya Ilala, na mchezo huo pia umechezwa kule mkoani Pwani. Una maoni gani kuhusiana na timu ya Simba Queens? Wao washamaliza la kwao bwana. Na katika pale kunukuu nimeweza kunukulia, wamesema tumemaliza kazi, kwa kazi yao imeisha. Jukumu limebaki kwa timu ya Simba Sports Club, nikimaanisha timu ya wanaume. Je, wataweza kufanya kama timu ya Simba Queens walivyofanya, au wao ndo watawekwa nafasi ya pili na huku Yanga ikibeba ile ndoo? Sasa mimi siwezi kufahamu wala wewe huwezi kufahamu. Cha muhimu fuatilia kamera ya mwandishi ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapoziweka. Ila kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Asante na kwa heri.